Nikwambie kitu Vanessa. Niambie pacha. Alex anakupenda sana. Achana na Jacob, tulia na Alex. Ana pesa na anakupenda, amesema yuko tayari kukoa na anaonekana ni mkweli. Mimi simpendi Alex, nampenda Jacob. Huyo Jacob mkorofi, kila siku mnagombana. Ndiyo, nampenda sana Jacob. Sasa kwa nini unachukua pesa za Alex wakati umpendi? Bana, tulale Zawadi. Usiku mwema. Tukimaliza kunywa chai, nataka nikupeleke shopping. Wewe ulisema hiyo hela unanunua kiwanja, unataka kwenda kuchezea hela shopping? Kiwanja nitanunua taratibu, nataka tumpitie Ana, twende naye shopping. Bado Ana ni rafiki yako? Shangazi alikukataza usiongee naye. Achana na shangazi, yeje kila mtu anamuona ni mbaya. Shangazi anakutakia mema, ndiyo maana hataki uwe na marafiki wabaya. Kwanza shangazi anarudi lini? Alisema wiki hii, la kusema ni siku gani. Najua atashtukiza kama kawaida yake. Haya, tule haraka tuwahi shopping. Sawa. Zawadi, chukua hiyo nguo, ni nzuri sana. Sawa, nitachukua. Nitachagua nguo nzuri. Vanessa rafiki yangu, asante sana. Leo nimefurahia sana shopping na chakula. Usijali rafiki yangu, ni mambo ya kawaida tu. Vipi yule bwana wako wa Masaki anaendeleaje? Yupo tu, kesho tena naenda kuonana naye nikachukue pesa za bure. Hakikisha unampa mambo adimu hadi akujengee nyumba. Uko kwenye akili yangu. Nataka ninunulie gari na anijengee nyumba nzuri ya kifahari. Na vipi kuhusu Jacob? Jacob kama unavyomjua, tumegombana na tumeachana. Rafiki yangu, acha nikapumzike, nimechoka sana. Tutaonana kesho, usiku mwema. TikTok kuna vichekesho sana. Umeshindaje Zena? Ha, rafiki yangu umeenda shopping peke yako hata kunipeleka na mimi Ana?
Zena, sijaenda shopping kwa hela yangu, nimepelekwa na Vanessa. Vanessa yupi? Huyu wa mtaani ambaye anatembea na Jacob? Ndio huyo nakwambia, kapata bwana mwenye pesa. Kila akienda kuona naye anampa milioni 5. Usiniambie milioni ta? Ndio, halafu hawana hata mwezi, lakini kila akimwomba hela anampa. Jamani, kuna watu wana bahati sana. Sisi na haya maisha yetu magumu, tungepata mwanaume wa aina hiyo tungeboresha maisha yetu. Ni kweli rafiki yangu Zena. Ndiyo rafiki yangu. Ana, nimepata wazo. Wazo gani? Niambie Zena. Unamjua huyo bwana wa Vanessa? Hapana, simjui. Kwani vipi? Unaonaje tumwibe huyo bwana wa Vanessa? Ha, Zena, tunamwiba vipi wakati hatumjui? Weniachie mimi hilo swala. Huyo mwanaume lazima tumchukue, atabadilisha maisha yetu. Kweli ni tajiri sana, atabadilisha maisha yetu. Lakini tutafanyaje ili tumpate? Weniachie mimi. Nitapanga mpango mzima. Mimi nakuamini rafiki yangu. Panga mpango mzuri tuhakikishe tunamchukua huyo mwanaume. Hilo halina shida, ondoa shaka. Najua unanipenda sana Alex, hata mimi nakupenda sana, naomba uniamini.
Naomba nije kwenu kujitambulisha. Nataka nikutane na shangazi yako. Nataka nikuoe Vanessa.
Alex, bado mapema sana sisi kufunga ndoa. Hatuna hata mwezi tangu tumefahamiana. Tayari unataka ndoa?
Unataka tukae muda gani ndio tufunge ndoa my dear?
Angalau tukae hata miezi 6 au mwaka mzima. Tuchunguzane kwanza na tufahamiane vizuri.
No Vanessa, hapana. Miezi 6 ni mingi sana kwangu. Naona kabisa siwezi kuishi bila uwepo wako. Naomba ukubali tufunge ndoa.
Alex, bado mapema sana mimi na wewe kufunga ndoa. Naomba uvumilie kidogo.
Da Vanessa, unanikatili. Nakupenda sana lakini sawa, kama hauko tayari kwa sasa, nitavumilia, haina shida.
Usiwe na haraka Alex, mimi nakupenda sana tena zaidi ya sana. Tutafunga ndoa, usijali.
Sawa, nitavumilia, haina shida, lakini naomba uwe unakuja kunitembelea mara kwa mara.
Alafu Alex, nilikuwa nahitaji pesa niende shopping. Nina siku nyingi sijaenda shopping sweetheart.
Usijali Vanessa, hilo ni jambo dogo sana kwangu. Kesho ukija nitakupeleka shopping mimi mwenyewe.
Kwani huwezi kunipa pesa niende mwenyewe? Mimi sitaki kwenda na mtu, nataka niende mwenyewe.
Kwa nini hutaki kwenda na mimi Vanessa?
Hamna, sitaki tu. Tutaenda wakati mwingine. Kwa sasa nahitaji pesa.
Sawa, nitakupatia. Lakini naomba kesho uje mapema Vanessa.
Sawa, nitakuja mapema. Bye, usiku mwema, nakupenda.
Usiku mwema na kwako pia, nakupenda Vanessa.
Zawadi, nimemaliza kujiandaa. Natoka naenda kwa Alex, tutaonana baadaye. Sawa basi, usichelewe kurudi. Sitachelewa, bye. Wow, Alex, I miss you.
Vanessa mpenzi, najua umechoka lakini na ombi moja.
Ombi gani hilo sweetheart?
Vanessa, unajua kupika sana.
Kuanzia siku ile nimekula chakula ulichopika, sitamani hata mtu mwingine anipikie. Naomba ukanipikie chakula kile kile.
Oh, chakula nilichokupikia, lakini nimechoka sana, sijisikii kupika.
Nakuomba Vanessa, najua umechoka. Naomba ukanipikie kuanzia asubuhi sijala, Vanessa, nakuomba mama yangu.
Sawa, nitapika.
Asante sweetheart.
Huyu Zawadi nilimtuma aje achukue hela, sasa ilikuwaje hadi akapika chakula? Jamani, nitafanya nini? Mungu wangu, sijui hata naanzia wapi. Sijui kupika hata kidogo. Zawadi ndio huwa anapika kila siku. Nahisi kuchanganyikiwa, sijui hata nifanye nini, naanzia wapi sasa? Au ngoja nipigie Zawadi anielekeze kupika. Halo Zawadi, nilikutuma uje ufate hela kwa Alex au upike chakula. Alikuwa anapika mwenyewe, bahati mbaya akajikata na kisu, hivyo ikabidi nipike mimi. Lakini haikuwa kusudi. Alex ameomba nimpikie chakula kile kile na unajua mimi sijui kupika. Sielewi hata kitu cha kufanya. Kila siku nakwambia jifunze kupika, hutaki, unaona sasa. Naomba unielekeze kupika, Zawadi. Sawa, chukua sufuria weke jikoni, weka mafuta, subiri yapate moto, kisha weka kitunguu maji, hoho na karoti. Sijui kama hiki chakula kitakuwa kitamu. Mimi sina mkono wa kupika kabisa. Kama sio kitamu, atajua mwenyewe.
Chakula ni kichungu sana Vanessa. Juzi mbona ulipika chakula kitamu sana, leo shida nini?
Samahani Alex, leo nilikuwa sijisikii vizuri. Samahani sana.
Usijali mpenzi, na samahani kama nimekufanya ujisikie vibaya. Chakula nitaagiza hotelini.
Sawa baby.
Nakupenda sana Vanessa.
Nakupenda pia Alex.
Vanessa, kuna kitu kimoja kinanichanganya sana kuanzia ulipofika leo.
Kitu gani hicho Alex?
Nijue jinsi ulivyobadilika ghafla. Juzi ulipokuja ulikataa nikukumbatia ukasema ni dhambi, Mungu hapendi. Lakini leo kuanzia ulipofika umenikimbilia ukanikumbatia.
Du, yani yule mlokole ameniharibia.
Unasema nini Vanessa?
Hamna kitu. Samahani Alex, juzi nilikuwa sijisikii vizuri. Samahani sweetheart.
Haina shida mpenzi. Unaonaje tukienda kutembea kidogo ufukweni?
Sawa, twende. Ana, kuna wazo zuri sana nimepata kuhusu ule mpango wetu. Mpango gani? Niambie Zena. Kesho muite Vanessa aje, tumpe pombe akilewa tuibe namba ya bwana wake kwenye simu. Hilo ni wazo zuri sana. Vanessa anavyopenda pombe na sigara hawezi kukataa kuja. Sawa basi fanya hivyo rafiki yangu, na sisi tuishi maisha mazuri. Lazima tupambane kwa njia yoyote tutoke kwenye huu umaskini. Ni kweli Zena, umaskini unachosha sana. Baby, wewe una magari mengi ya kifahari, mimi mpenzi wako sina hata gari moja. Baby, unaona ni sawa?
Usizunguke Vanessa, niambie unataka nini nikupe.
Baby, nataka gari.
Chagua gari yoyote unayotaka itakuwa yako.
Alex, basi acha utani.
Sikutanii, niko tayari kukupa hata dunia.
Hata nikitaka ile G-Wagon unanipa hapa?
Ndiyo nakupa Vanessa.
Pia nataka unijengee nyumba. Nimechoka kuishi na shangazi.
Nyumba sitakujengea. Kama umechoka kuishi na shangazi, njoo hapa tuishi wote. Naomba leo nikupeleke nyumbani nijue wapi unaishi, Vanessa wangu.
Hapana, usijali, pumzika, atanipeleka dereva.
Vanessa, hutaki hata nijue unakaa wapi?
Nataka lakini siku nyingine, Alex.
Nitaishia nje, sitaingia ndani.
Kwa mwelewa Alex, nimesema siku nyingine.
Sawa, haina shida.
Kwa heri, nakupenda sana, usiku mwema.
Na kwako pia, ufike salama my dear.
Zawadi jamani, mbona umechelewa kula? Leo nilichelewa kupika. Vipi, uko poa? Niko poa, kuna kitu nataka unishauri Zawadi. Kitu gani hicho? Subiri nimalize kula tuongee. Sawa. Alex anataka kunipa gari, sijui nitamwambia nini shangazi. Achana na mambo ya magari, funga ndoa na Alex. Anakupenda sana Vanessa. Mimi siko tayari kuolewa na Alex, simpendi hata kidogo. Humpendi? Kwani ana ubaya gani jamani? Sijui tu yani, lakini mimi sitaki kuolewa naye. Nataka tu nimlie pesa zake. Mkataa pema pabaya panamuita. Halo ana rafiki yangu, mbona unanipigia simu usiku sana? Kuna nini? Samahani Vanessa, nimekupigia usiku. Nilikuwa nakualika kesho tuna pati ndogo hapa nyumbani. Kutakuwa na pombe za kumwaga, karibu sana. Hayo ndiyo mambo niyapendayo. Nitakuja, tunywe, tulewe. Sawa rafiki yangu, tutaonana kesho. Bye, usiku mwema. Huyo ni nani? Kwa nini anapiga muda huu? Anataka nini? Ni Ana anasema kesho niende kwenye pati nyumbani kwake. Vanessa, usiende, Ana sio rafiki mzuri kwako. Mimi naenda kulewa. Hayo mengine ya urafiki mbaya hayanihusu. Lakini Vanessa, sitaki uumie. Nitakuwa sawa. Acha kunywa pombe Vanessa. Nitaacha, ila kesho lazima nikafurahie. Karibu kwetu Vanessa. Jamani, nimefurahi sana kuwa hapa na nyie. Tayari Vanessa amelala, tunafanyaje? Nenda kachukue simu yake ulete hapa. Sawa. Hii hapa simu ya Vanessa. Chukua namba ya bwana wake. Haraka, naiti la Alex. Vanessa amka, Vanessa amka, nenda nyumbani kwenu. Sawa. Nimekunywa pombe sana, nimechoka, ngoja niende nikapumzike.
Zawadi, Zawadi, fungua mlango.
Karibu nyumbani shangazi, pole na safari. Mbona simuoni Vanessa? Yuko wapi? Ametoka kidogo, ameenda dukani, atarudi muda si mrefu.
Ameacha tabia za kwenda kutembea na kuvuta sigara?
Ndiyo shangazi, ameacha.
Sawa, amka ukanipikie chakula, nina njaa sana.
Sawa shangazi. Sijui itakuwaje shangazi akijua Vanessa ameenda kwa Ana, itakuwa kesi kubwa sana. Ha, shangazi umerudi?
Ulikuwa wapi Vanessa?
Nilikuwa tu nje kidogo.
Mbona nasikia harufu ya pombe? Vanessa, umekunywa pombe?
Hapana shangazi.
Nasikia harufu ya pombe, wewe bado hujaacha pombe?
Shangazi, mimi sijanywa pombe.
Vanessa, nitakupiga. Acha kunidanganya, mimi sio mtoto.
Siwezi kusema uongo, mimi nilishaacha pombe. Shangazi, najisikia vibaya, kichwa kinauma. Ngoja nikapumzike. Nilipokuwa safari niliwakumbuka sana mabinti zangu. Tulikukumbuka pia shangazi. Najua Zawadi ulinikumbuka, lakini Vanessa sidhani kama alinikumbuka. Sijakukumbuka shangazi.
Ni kawaida, mtoto mbaya huwa hampendi mzazi wake. Mwenzio Zawadi ana tabia nzuri, lakini wewe hutaki kubadilika. Nimerudi, nitakunyoosha. Ole wako ni kuone unatoka usiku au unavuta sigara. Nitahakikisha umebadilika. Ana huyu mwanaume naona tumtongoze au unaonaje?
Sawa, lakini inabidi awe na moja kati yetu.
Atakuwa na mimi.
Ha, kwa nini sio mimi? Hata mimi namtaka.
Mimi ni mrembo zaidi yako, ukimtongoza wewe atakukataa.
Hapana, mimi ndio mzuri Zena. Wewe una kitambi.
Basi kila mtu ajaribu bahati yake.
Sawa, kila mtu atajaribu.
Naanza mimi.
Samahani Alex, nimekupigia simu usiku na shida kidogo ya kuongea na wewe.
Nani mwenzangu?
Jina langu ni Zena, mimi ni rafiki wa karibu sana wa Vanessa.
Okay, wewe ni rafiki wa Vanessa, niambie una shida gani?
Samahani Alex, nahitaji sana kuonana na wewe. Ni muhimu sana, naomba tuonane.
Mimi ni mtu ambaye niko busy sana, unataka tuonane tuongee nini?
Naomba muda hata wa nusu saa tuonane. Alex, ni muhimu sana.
Sawa, kesho tutaonana.
Woyo, nimefanikiwa, amekubali kuonana na mimi. Ana, nimefanikiwa. Alex amekubali kuonana na mimi kesho. Nitahakikisha ananikubalia. Lakini kwa hicho kitambi sidhani kama utampata.
Kwani ana kitambi changu kimekukosea nini? Mbona kila saa kitambi kikome?
Sijui kesho nivae nini, lazima nimpate Alex. Alex, umeshinda salama?
Vanessa wangu, leo nimekupigia sana simu, ulikuwa hupokei.
Samahani, nilikuwa mbali na simu.
Je, kuna rafiki yako umempa namba yangu ya simu?
Hapana, sijampa mtu yoyote namba yako, kwani vipi?
Kuna mtu amenipigia amesema jina lake anaitwa Zena. Ameomba kuonana na mimi kesho.
Zena? Zena amekupigia anataka kuonana na wewe. Ameipata wapi namba yako? Mbona sijampa au ameiba kwenye simu yangu?
Hapana Vanessa, sijui.
Alex, umekubali kuonana naye?
Ndio, ameniambia ni muhimu sana, nimekubali, ila ukikataa sitaenda kuonana naye.
Nenda ukaonane naye. Mimi nitajua kitu cha kufanya. Nimependeza sana jamani, mimi ni mrembo sana. Lazima nimpate huyo bilionea Alex. Ngoja nitumie dawa zangu nilizopewa na mganga. Mganga alisema nikinywa haya maji mwanaume hawezi kukataa. Alex, wewe ni wangu, kila nachosema utakubali.
Samahani kwa kukusumbua na asante kwa kuitika wito wangu, Alex.
Haina shida, Zena.
Lengo la kukuita hapa ni kwamba mimi nakupenda sana. Alex, naomba uwe mpenzi wangu.
Zena, jana uliponipigia ulisema wewe ni rafiki wa Vanessa. Inakuwaje unataka tuwe kwenye mahusiano wakati mimi ni mpenzi wa rafiki yako?
Alex, achana na Vanessa, hakufai. Kwanza ni muhuni, ana wanaume wengi. Mimi nimetulia, sina tabia chafu. Ana mwanaume anaitwa Jacob. Wewe hakupendi, anakuchuna tu pesa zako. Kubali kuwa na mimi na kuomba, ninakupenda.
Ndugu mtazamaji wa Nyumba ya Simulizi, huu ni mwisho wa sehemu ya pili. Tukutane sehemu ya tatu. Kwa heri.